Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na kitabu cha Sharhu Shurutu Salah wa Arkaanuha wa Wajibatuha. Na tukiendelea katika furudhul wudhu, baada ya kuelezea ghaslul wajhi wa ghaslul yadain, na leo inshallah tunaingia faradhi ya tatu. Athalithu mashu rasi wa yakunu maratan wahidatan. Jambo la tatu katika kuosha au katika faradhi za udhu ni mashu ras, kupangusa maji kichwani. Wa yakunu maratan wahidatan, na hufanywa mara moja. Yabda'u fiha min muqaddimi ra'sihi ila muakhirihi, ambapo mtu huanza kupangusa kichwa chake kutoka mbele ya kichwa hadi nyuma. Thumma yaudu ila almakani alladhi badaa minhu, kisha hurudi tena, yani hurudisha mpaka katika ile sehemu ambapo kwamba aliyoanza. Na Muislamu anapoosha au anapopangusa kichwa chake anaweka vidole vyake hivi, alafu analeta mpaka hapa nyuma, kisha thumma yaudu ila almakani alladhi bada min, kisha anarudisha tena mpaka ile sehemu ambapo kwamba alioanza, anarudisha hapa. Wa mastarsala min sha'ri almar'ati, na ikiwa mathalan nywele za mwanamke ambazo kwamba ni nyingi, fa innahu la yumsah, basi takuwa si wajibu juu yake kupangusa kupeleka hivi alafu urudishe tena, kwa sababu mwanamke nywele zake nyingi. Kwa hivyo atafanya tu mara moja. Bal yuktafa bilmashi ila muakhiri ras, bali itamtosheleza yeye kupangusa mpaka mwisho wa kichwa. Madamu mwanamke kwa nywele zake ndefu, atafanya tu mara moja hivi bila kurudisha tena, kwa sababu ile kurudisha tena ni itakuwa tabu, urudishe tena nywele hivi. Kwa hiyo atafanya mwanamke atafanya mara moja hivi. Mwanamume atapangusa kichwa chake hivi, alete mpaka hapa, alafu baadaye arudishe tena mpaka hapa hivi, bado vidole vyake vikiwa viko ndani ya masikio. Wayumsahu marasi aludhunani, na masikio yake hupanguswa pamoja na kichwa. Yani hivi, kabla vidole vyake hajavitoa katika masikio, ataanza hivi alete mpaka mwisho wa kichwa, alafu arudishe tena mwanzo, alafu ndio anapangusa nini masikio hivi. Naam. Kwa hiyo hiyo ni mashu ras, kupangusha kichwa ya tatu. Arabi'u, ya nne, ghaslu rijlaini ila alka'bain, kuosha miguu miwili hadi kwenye vifundo vya miguu yani macho ya miguu haya. Na hapa imetajwa kuanzia miguu, bimaana mtu akiosha ataanza kuanza huku kwa vidole vya mguu ndo aje kwenye vifundo, ambao makosa mengi ya watu wanapotawadha utakuta anaweka mguu hivi, anaanza kuosha huku kwenye vifundo kwenda huku kwenye vidole, ambapo hii makosa. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, hata mikono huanza huku uje hivi, unaweka mkono wako chini unaanza huku hivi, lakini sio madamu maji yanatoka huku mkono wako kaanza huku, makosa hiyo. Warjulakum ila alka'bayn famsahu biruusikum, na kupanguse vichwa vyenu, Wa arjulakum, na miguu yenu, ilal ka'bain, na muoshe miguu. Utaanza huku vidole uoshe, utaweka mguu wako hivi unauosha. Naam. Wal ka'bani dakhilani fil ghusli, na vifundo viwili vya miguu vinaingia katika kuoshwa hivi, utaviosha hivi. So imesemekana mpaka katika ka'bain ukawa unaosha chini ya vifundo vya miguu, la, uoshe mpaka vifundo vya miguu vya juu. Wa fi kulli rijlin ka'bani, na katika kila mguu utakuta kuna vifundo viwili, kifundo cha upande wa kulia hiki na kifundo cha upande wa kushoto. Walaysa almuradu bilka'baini al'azmaini annatiaini fi dhahri alqadam kama yaz'umu ba'du firaqi dhalal, na sio ati makusudio ya ka'bain hapa ni mifupa ambayo kwamba miwili iliyoko mbele, mifupa miwili ambayo kwamba iliyoshikilia mguu, yani huku ndo takuta, ndo akasema kama vile wanavyodai baadhi ya kundi waliopotea hapa, kikusudia Ashia, fayamsahuna ilaihima, utakuta Shia wao wanaichukulia hii aya wamsahu biruusikum wa arjulakum, wakichukulia pia miguu pia wanapangusa, wao hawaoshi miguu, wanapangusa. Fa inna fardha rijlaini alghuslu wa laysa almasah, kwani faradhi ya miguu miwili ni kuoshwa wala sio kufanya nini, kupangusa. Waqad dallat qira'atu wa arjulakum ila alka'bayn bi fathi lam, na imethibitishwa kwa usomaji wa aya hii wa Qur'ani, wa arjulakum ila alka'bayn, na osheni miguu yenu hadi kwenye vifundo vya miguu, bifathi lam, ile lam iko na fatha. Lakini utakuta Ashia ile lam wanaibadilisha wamsahu biruusikum, ile sin pale katika arras ina kasra, wakachukulia pia wa arjulikum, ile arjuli ile lam wakaitoa fatha wakaika kasra, yani unapunguza, yani inakuwa ni maatufu, yani miguu inafuata kichwa, yani wakachukulia kwa kichwa kinapanguswa na miguu pia inapanguswa, na bali hiyo ni makosa. Bali iliyothubuti ni kwamba hii lam iko na fatha, wa arjulakum, kichwa unapangusa na miguu unaosha. Wa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allati bayyanat sifatu alwudhu'i ala dhalika, na hata vile vile imethubutu kwenye sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imeeleza wazi kwamba miongoni mwa sifa za kutawadha ni kuoshwa. Wa amma qira'atul kasri fi arjulikum, sasa Sheikh sasa anaelezea ama kusoma hii wa arjulikum, yani bikasri hii alam, lam kwa kasra, fahiya mahmulatun ala alghusl alkhafif jam'an baina alqira'atayn, hivyo basi inachukuliwa ni kuwa, yani inamaanisha kuosha kwa kiasi kidogo. Kwa sababu gani? Wakisema jam'an baina alqira'atayn, ili kuzikusanya na kuzipatanisha katika qiraa mbili, yani kama unapangusa, yani ile wamsahu biruusikum wa arjulikum, ambapo hiyo akasema wal-i'timadu alaiha, na kutegemea juu yake, wa tarku ghasli rijlaini, na kuwasha kuosha miguu miwili, alladhi dallat alayhi qira'atun nasbi, bali kuosha huku miguu ambako kumethibitishwa na qiraa cha nasba, yani kusoma kwa fatha ile wa arjulakum, wala sio kusoma kwa kasra. Wadallat alayhi sunnatu, na kumeelezewa katika hadith, huwa min ittiba'i almutashabihi wa tarki almuhkam, ni kufuata aya zilizo na maana isiyo wazi na vile vile kuacha zile ambazo kwamba zilizo wazi. Kisha Sheikh endelea asema, wayakfi fi ma'rifati dhalali man dhalla anil haqqi, na inatosha kujua upotofu wa waliopotea katika fi mas'alatin, katika mas'ala, Ghasli rijlaini, katika masala ya kuosha miguu miwili, waliktifai bimashi dhuhurihima, na ikawa inawatosheleza wao kupangusa miguu miwili, yani kupangusa juu yake. Annahum haramu anfusahum, ni kwa sababu ya wao wamejiharamishia nafsi zao, siyama tahjili allati qala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, nafsi zao wao wenyewe kwa sababu ya hawa nafsi zao wamejitosheleza wakajiharamisha kwamba basi hivi itakuwa ni yani tahjil allati qalaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yani wao wenyewe nafsi zao wakaona alama ile ya kung'ara siku ya Kiyama. Yani ndio Mtume sasa anasema kwamba siku ya Kiyama kuna watu ambao kwamba watang'ara. Ndio Mtume akasema inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran, hakika umma wangu wataitwa siku ya Kiyama ghurran muhajjalina min athar ludhu, wakiwa na nyuso zinazong'ara na hata vile vile miguu inayong'ara. Kwa sababu gani? Kutokana na athari za udhu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira. Wa annahum arradhu anfusahum wa annahum arradhu anfusahum, na hata vile vile watu kama hawa ambao kwamba wanaopangusa miguu wamejipatia hatari tena, anfusahum lilwaid, wamejipatia hatari zaidi ambayo kwamba alladhi jaa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ambayo ilikuja kwa kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wailun lil'aqabi minan nar, ole wao visigino vya miguu kwa moto, yani wale watu ambao kwamba hawatimizi udhu wao kisawasawa. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja ya kwamba wale watu ambao wanaopangusa miguu na wale hawayaoshi, kuna vitu viwili watakwenda kupata siku ya Kiyama. Kwanza ni kwamba wataharamishiwa nafsi zao, yani hawatakuwa ni wenye kung'ara, hawatang'ara katika zile sehemu za udhu. Watakaong'ara ni kina nani? Wale ambao kwamba watakaotimiza udhu wao kisawasawa, watakaoosha miguu yao kisawasawa, ndio watakwenda kung'ara. Pili, Mtume akasema watu hawa kuna na adhabu kali siku ya Kiyama, na wasubiri adhabu ya moto kwa kule kuwa hawatimizi kuosha kisawasawa. Basi mpaka hapa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.